Kwingineko ni kwamba vijana katika eneo la Magarini wametakiwa kujihusisha na sekta ya kilimo kwa sababu kuna idadi kubwa ya watu wanaotegemea msaada wa chakula mara kwa mara. Katika mkutano wa wakulima katika kaunti ya Kilifi, wakulima hao wameeleza jinsi ushirikiano kati ya serikali ya kaunti na shirika moja la kilimo umewapa nafasi ya kujipa mapato kutokana na kilimo. Katika miaka miwili ya wakulima kupewa mafunzo kuhusu jinsi ya kuzalisha chakula, taswira ya sekta ya kilimo katika eneo hilo imebadilika kabisa, huku wakulima pia wakipewa soko la kuuza mazao yao.
Vijana wananufaika katika maendeleo yote ambayo yako katika kaunti hii. Ndio maana walipoingia hapa kutaka kufanya kazi na kaunti, sisi wenyewe tukaona heri waende katika eneo la Magarini ambapo huko pia watakuwa na kuwezesha watu wengi zaidi. Na tunashukuru kwamba hapa Magarini wamepokelewa vizuri na tunaendelea vizuri kushirikiana kama kaunti na hawa washikadau.
Ningependa sana kusihi vijana wale ambao tumehusisha over 2000 beneficiary, ningependa sana waendeleze ile kilimo ambayo tumewafunza, waendeleze kama vile tumewafunza kutengeneza ajira. Sasa hii tuko na vijana ambao wamepata ajira kupitia huu mradi.
Effect imesaidia sana vijana upande huu wetu wa Magarini. Vijana wameweza kupata ajira, wameweza pia kujihusisha na kilimo. Walikuwa hawana kazi, wengine wanazurura mtaani, lakini kufikia sasa vijana wengi wamejihusisha na kilimo, wanapata zaidi ya 6,000 kwa mwezi.
Kupata mradi wa Ripple Effects na tukapata mafundisho, imetuwezesha kuboresha baadhi yetu, imetuwezesha kuboresha, kuna baadhi yetu imetuwezesha kutoka chini mahali tumefika saizi, tumefikia hatua ingine ya juu.
Viongozi wa kidini na